Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Tunazungumza kuhusiana na uelewa wa ugonjwa wa polio pamoja na mpango wa chanjo, ikiwa Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau mbalimbali wa sekta ya afya wanatarajia kuendesha kampeni ya uchanjaji wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio kwa watoto zaidi ya milioni 3,200,000, na tutafahamu zaidi kuhusiana na hili ikiwa ni miongoni mwa mipango ambayo inatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 24 Septemba ya mwaka huu. Na kuzungumza zaidi kuhusiana na hili tunaye Dr. Petro Emmanuel ambaye ni daktari kutoka hospitali ya DCMC akiwa katika studio zetu za Dodoma. Habari za Dodoma, dokta, lakini kabla ya kuungana naye ambiwa mambo yanawekwa sawa. Ni kile ambacho kilielezwa na Wizara ya Afya mapema miezi kadhaa iliyopita, na hii ilikuwa ni kutokana na moja kati ya sababu ya moja kati ya mtoto kutoka mkoani Rukwa kugundulika akiwa na dalili za ugonjwa wa polio. Kwa hivyo ipo pia mipango ya kuweza kusaidia zaidi ili wale ambao wanaweza kuwa wamepata hali hii wasiweze kuathiriwa zaidi. Tunaambiwa sasa daktari yuko tayari. Dokta, habari za Dodoma na karibu sana.
Asante, asante. Habari zenu?
Hapa ni njema na tunashukuru sana kwa kuungana nasi.
Salama daktari.
Naam, pengine tuanze kwa kufahamu kuhusiana na ugonjwa huu wa polio. Ni ugonjwa wa namna gani?
Kwanza tukianza kuongelea ugonjwa wa polio. Polio ni ugonjwa ambao tunasema ni ugonjwa wa kuambukiza unaoenezwa na virusi, yani kwa kitaalamu tunasema ni virus, lakini ni ugonjwa wa kuambukizwa. Huyu kirusi anashambulia mfumo wa fahamu, tunasema ni nervous system pamoja na ubongo, na akishambulia mfumo wa fahamu anasababisha madhara mbalimbali, yanategemea na ukubwa wa tatizo ambalo mtu anaweza kulionyesha. Lakini huyu kirusi anapatikanaje au anawezaje kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Polio virus anapatikana kwa fecal, tunasema fecal oral route. Maana yake ni mtu anatumia aidha maji ambayo sio salama au chakula ambacho sio salama. Maana yake ni chakula ambacho kimeshakutana aidha na kinyesi au na vitu vyovyote ambavyo ni vichafu, lakini hivyo vitu tayari vilishakutana na huyo virus. Mtu akishakula yule virus, kwanza anaanza kuathiri kwenye koo. Akishafika kwenye koo anaanza kushambulia na kuzaliana kwenye koo. Baada ya kuzaliana kwenye koo, huyu virus anaanza kutolewa na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Anatolewa kwa namna ipi? Anatolewa kwa choo ambao tunasema ni haja kubwa. Ile haja kubwa akienda, aidha mtu anaenda kujisaidia katika sehemu ambazo watu wanateka maji, lakini wakichukua hayo maji hawayachemshi au hawayatengenezi ipasavyo ili kuwa yule virus, huyo virus mtu anaweza kumpata kupitia katika maji au kupitia chakula. Lakini huyo virus huyo mtu akishampata huyo virus kupitia maji au chakula, anaanza kuzaliana, lakini pia anaenda kwenye mfumo mzima wa damu. Kwenye mfumo mzima wa damu, huyu virus sana sana anapenda kushambulia sehemu ya mishipa ya fahamu ambayo tunasema ni nervous system kwa kitaalamu. Hii ni mishipa ambayo inapatikana sana sana kwenye mfumo wa binadamu. Tunaongelea huu mfumo wa binadamu ambao unaanzia kwenye ubongo, mfumo wa fahamu. Ukishatoka kwenye ubongo unakuja kwenye, tunasema kwenye uti wa mgongo ambao ndio kuna mishipa ya fahamu na inayopeleka utambuzi katika sehemu ya miguu au sehemu ya chini ya mwili. Huyu virus akiathiri mishipa ya fahamu, mtu anaanza kukosa tunasema kwamba anakosa fahamu au utambuzi wa sehemu ya miguu. Aidha anaweza miguu inakosa nguvu au mguu, anakwambia mgonjwa kwamba mtoto wangu nikimshika hasikii chochote, au tu ghafla imetokea mtoto anashindwa kutembea. Kwa sababu tunaposema huyu polio virus, ugonjwa wenyewe unaitwa poliomyelitis. Poliomyelitis hayo ni maambukizi ya mishipa ya fahamu. Sasa Lazima tujue hawa polio wamegawanyika katika virus, wamegawanyika katika sehemu tatu. Kitaalamu tuna polio 1 ambao ni virus kirusi cha namba 1, kuna kirusi namba 2 na kirusi namba 3. Hawa wote ni aina ya virusi ambao wanapatikana na waligundulika. Dalili za mgonjwa ambaye ameshaathirika na polio, dalili ya kwanza mojawapo ni mtu kupoteza utambuzi katika mfumo mzima wa mwili, lakini tunaongelea kuanzia kwenye kiuno kushuka chini. Mtu anashindwa tu ghafla kutembea, mtu anaishiwa nguvu ghafla, lakini mtu anaweza kuambia haisi chochote. Lakini kabla ya hizo dalili kuna dalili zingine mtu anaweza kuzipata za awali. Hizi dalili za awali tunasema kwamba cha kwanza mtu anaweza kuambia labda koo linawasha, tumbo linauma, anasikia kichefuchefu, lakini pia kuna ile mtu anakosa choo au wengine wanapata hali ya kupata choo mara kwa mara, tunasema kitaalamu diarrhea. Lakini pia kuna dalili ambazo sasa huu ugonjwa ukiathiri kwa kiasi kikubwa, tunasema zile life threatening, ambazo ni hali ambayo ikitokea inaathiri mfumo wa fahamu, inaweza kupelekea aidha mfumo wa upumuaji kushindwa kufanya kazi au mfumo wa tunasema central nervous system unashindwa kufanya kazi. Ukishindwa kufanya kazi, mtu anapooza. Kwa lugha rahisi tunasemaga paralysis, mtu amepooza. Lakini kupooza kwa mtu huyu hapoozi upande mmoja, anapooza sehemu zote, miguu yote miwili. Lakini pia inaweza kupelekea na kifo, tunasema death, kama hii hali haijatatuliwa kwa mapema.
Naam,
Sasa huyu polio virus utajua. Yes, karibu.
ndio. Naam, nitaka kuuliza kuhusiana na matibabu kwa yule ambaye sasa anapatwa na dalili kama hizi na tayari vipimo vimefanyika na kubainika kwamba ana polio.
Yes. Matibabu ya polio yamegawanyika, lakini most of the time mtu akishakuja na dalili, matibabu ya kirusi chochote kwanza hakina dawa. Tunasema ni zile tu matibabu saidizi. Matibabu saidizi maana yake ni nini? Unatibu kulingana na ile hali aliyokuja nayo mgonjwa au vile vitu ambavyo mgonjwa anavionyesha. Kwa mfano, mtu mwenye polio atakuja ana mtoto anachemka. Kwa hiyo utabidi umpe dawa ya kushusha joto. Mnaweza mkampa paracetamol au dawa zote ambazo zinapatikana katika kituo hicho cha kusaidia kushusha joto. Lakini mtoto anaweza akaja ameishiwa maji mwilini kwa sababu ya kuharisha. Kwa hiyo unatakiwa umpe maji, umpe drip za kumsaidia. Lakini pia kuna vitu ambavyo anasikia kama kwamba labda ganzi mwilini kwenye miguu, lakini pia kupooza kwenye miguu. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya, tunasema watu wengi tuna direct sana sana waende kwa physio. Ni hawa watu ambao sasa yeye miguu yake haiwezi kufanya kazi, kwa sababu tukumbuke kwamba huyo kirusi akishashambulia mishipa ya fahamu, kinachotokea mtu hawezi kutembea. Maana yake unatakiwa umfanyie rehabilitations au tunasema physio, ili aweze kujisaidia mwenyewe taratibu na kufanya shughuli zake ambazo anaweza akazifanya. Maana yake unashirikiana na watu wa rehabilitation hiki ni kitengo, lakini pia unashirikiana na watu wa tunasema watu wa mazoezi, wanaweza kumfanyia mazoezi ili kuweza kuimarisha zile nyama za miguuni na mishipa ya miguuni kufanya kazi. Lakini kwa general matibabu ya polio hakuna matibabu ya polio moja kwa moja kusema kwamba huyu mtu amepata poliomyelitis, sasa tunampa dawa fulani ili kuweza kumtibu. Kinachokisaidia sisi kama daktari ni kumpa zile tunasema tu huduma saidizi au matibabu kulingana na dalili alizokuja nazo. Ndio maana tunapambana sana sana kuzuia mtu asije akapata polio, pamoja na kutoa elimu katika jamii kuhusiana na usafi wa vyakula, maji yaliyo salama, lakini kikubwa sana sana pia ni kuhamasisha, tunasema primary prevention. Hizi ni kuzuia ugonjwa kabla mtu hajapata ugonjwa. Maana yake ni kumpa kinga ambazo itamsaidia mtu asipate ugonjwa. Lakini mtu akishapata polio na ikaenda kuathiri mishipa ya fahamu, moja kwa moja huyu mtu anapata ukilema.
Tunaona hapa mpango wa chanjo ni kutolewa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 8. Je, ndio hawa ambao wako hatarini zaidi ama kwa nini miaka hiyo hasa imeainishwa? Na pengine utugusie pia kuhusiana na aina hizi za chanjo.
Asante, asante. Tunasema kwamba kwanza huu ugonjwa wa polio, grupu gani, watu gani ambao wako hatarini sana? Cha kwanza ni watoto chini ya miaka 8 au kwanza watoto chini ya miaka 5. Na kwa nini tunasema watoto chini ya miaka 8? Ni kwa sababu kinga za mwili za watoto bado hazijakomaa, wako hatarini kupata na maambukizi yoyote yale. Kwa hiyo mtoto akishapata huyu kirusi au tunasema huyu polio virus, kinga zake za mwili zinakuwa ni ngumu kuhakikisha kwamba yule virus hazaliani katika mwili. Ndio maana unaona kampeni inahusisha sana sana watoto chini ya miaka 8, na ni kwa sababu kinga za mwili za watoto haziko vizuri kupambana na magonjwa. Lakini pia ukiachana hilo grupu lingine, kuna watu kama wazee, kuna watu ambao kinga za mwili ziko chini, wanaweza wakapata huyu virus na pia na wenyewe wakaathirika. Lakini kampeni kubwa sana sana tunadili na watoto wadogo, kwa sababu watoto wadogo hawa ndio grupu ambalo liko hatarini na kinga zao za mwili ziko chini. Lakini kuna sababu zingine pia ambazo zinaweza zikafanya watu wengine wakapata hii polio.
Tueleze pia kuhusiana na hizi aina za chanjo, maana zipo chanjo za polio ambazo hutolewa kwa sindano, lakini zipo nyingine kwa matone.
Yes. Tukianza kuongelea chanjo za polio ambao sisi tunasema ni vaccine. Polio zimegawanyika katika awamu, zipo za aina mbili. Tunasema ni inactivated polio virus. Hii inactivated polio virus ni ule kirusi ameuliwa katika maabara na kuenda kutengenezwa kinga ambayo itamsaidia mtu akipewa ili aweze kupambana na yule kirusi. Hii ndio tunasema IPV. Hii ndio ambayo hutolewa kwa sindano. Lakini pia kuna chanjo nyingine ya polio ambayo tunasema ni live attenuated oral polio virus ambayo tunasema OPV. Hii oral polio virus yenyewe inatolewa kwa matone. Lakini tofauti kati ya tunasema live attenuated polio virus na inactivated ni kwamba inactivated yenyewe polio OPV, IPV yenyewe inatolewa kwa sindano, lakini OPV yenyewe inatolewa kwa matone. Kwa hiyo unaweza ukaona unafuu ukiwa unampa mtoto kwa matone, kwanza unampunguzia maumivu na inakuwa ni rahisi kutolewa. Lakini pia IPV inatolewa kusaidia sana sana hii OPV, hii chanjo ya matone tunaongelea, chanjo ya matone ambayo sasa hizi ndio tuko kwenye kampeni. Lakini pia hizi chanjo tukumbuke kwamba sio ni kwamba ni chanjo ndio zimekuwa ngeni, hizi ni chanjo watoto wote huwa wanazipata wakishazaliwa. Na uwaga ni program ya kawaida, ni mpango wa taifa wa kawaida kushirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha mtoto yoyote yule anapata chanjo. Kuna chanjo za aina mbalimbali, lakini chanjo ya polio inatolewa mtoto akizaliwa akiwa na wiki 6, lakini kila baada ya wiki 4 anaenda tena kupata, na uwaga zinatolewa chanjo aina tatu, awamu tatu. Atapata katika wiki 6, atapata katika wiki ya 10 na atapata katika wiki ya 14. Lakini saa hizi tunachoenda chanjo inayoenda kutolewa tunasema novel or polio virus. Hii ni modified polio virus kutoka monovalent. Hizi chanjo zinavyotengenezwa kuna teknolojia ambayo inatumika kule kwenye maabara ya immunology kuweza kusaidia hizi chanjo kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo tumetoka saa hizi chanjo ambayo tunaitumia saa hizi ni ile ambayo tunasema modified, ambayo ni novel. Novel ni new vaccine, ni new vaccine ambayo inatumika sana sana kwenye kampeni, kwa sababu kama saa hizi tunavyojua, kwa nini serikali kupitia Wizara ya Afya inahamasisha sana sana kuhusiana na mpango wa polio wa kutoa chanjo kwa watoto chini ya miaka 8, na tunajua ni kwa sababu ya kesi ambayo iliripotiwa, ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka huu ambayo ilitokea Sumbawanga. Sasa kwa sababu ya nchi za jirani ambao tunaongelea nchi za jirani Kongo, Zambia, Burundi, Malawi zilikuwa na kesi sana hizi za polio. Kwa hiyo serikali kushirikiana na Shirika la Afya Duniani limeamua kuwa na mpango mkakati kudhibiti ugonjwa wa polio kwa kutoa chanjo, na hii chanjo itakuwa tutaanza na mikoa 6 ambayo tunaongelea Kigoma, Katavi, Rukwa, Mbeya na Kagera. Hii ni mikoa ambayo iko, sema kwamba ni mikoa ambayo iko pembezoni, yani mikoa ambayo iko katika mipaka na hiyo mipaka ni nchi ambazo zimeathirika na huo ugonjwa. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa chanjo, tunaenda katika jamii, lakini tutaelimisha jamii kuhusiana na kwa nini tuna chanjo na inatolewaje hii chanjo, na hii chanjo itakuwa inatolewa mlango kwa mlango. Maana ukienda kwenye familia mtoto alishawahi kupata hii chanjo, lakini tutarudia kumpa chanjo ili kuweza kumkinga na huyo virus, yani huo ugonjwa wenyewe ambao tunasema ni poliomyelitis.
Na tarehe 21 hadi 24 ndo siku ambazo zimeainishwa. Je, itakuwa ni katika mikoa yote hii katika tarehe hizo hizo husika ama utaratibu utakuwaje katika kila eneo?
Wizara ya Afya inaendelea kutoa utaratibu, lakini kulingana na utaratibu ambao umetolewa wa awali na Wizara ya Afya kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Ummy, amesema tutaanza na mikoa 6 ambayo ni hiyo ambayo nimeitaja. Kwa hiyo tutaanza kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 25.
Umegusia hapo kwamba inawezekana mtoto akawa tayari alikwishapata hii chanjo. Na je, pale ambapo mtaenda kuirudia haitakuwa na athari ama madhara yoyote kwake?
Haitakuwa na madhara yoyote kwake, kwa sababu tunapoongelea kwamba kampeni ya kutoa chanjo, unapoenda kutoa chanjo huanzi kufuatilia kusema kwamba huyu alipata au hakupata, na haina madhara kurudia chanjo, kwa sababu unachokifanya ni kukinga na unaongeza, unamsaidia kumwongezea kinga nyingine ili kumkinga na ule ugonjwa. Hizi chanjo za polio zilikuwepo, ndio maana ukiangalia polio hapa katikati miaka ya nyuma kidogo ilipotea. Kwa maana kesi ya mwisho nakumbuka tuliripotiwa Tanzania ilikuwa 1996 kama sijasahau, na baada ya hapo hatuwahi kuripoti kesi yoyote ya polio mpaka 2015 Shirika la Afya Duniani ambao lilisema sasa Tanzania hakuna tena ugonjwa wa polio, na hii kesi tu ambayo imekuja kutokea saizi. Kwa hiyo ukiangalia kama taifa tulikuwa vizuri, maana yake saizi hii kampeni ni kwenda tu kuongeza ni kwenda tu kuweka mikakati na kuweza kujikinga na hiyo mikoa kulingana na huo mlipuko ambao umetokea kwa hizi nchi za wenzetu.
Kwa kuweka msisitizo, athari ambazo anaweza akapata mtoto ambaye hajapata chanjo hii ya polio zinaweza zikawa kubwa kiasi gani?
Athari kubwa mojawapo tunayoiongelea kwanza ni mtoto kupata kilema. Tunapoongelea kilema maana yake sehemu ya miguu inapooza. Kwa hiyo huyu mtu akiugua ugonjwa wa polio, kwanza hataweza kutembea, hataweza kufanya kazi zake mbalimbali, hataweza kufanya chochote kwa sababu miguu itakuwa imepooza. Kwa hiyo tunasema kwamba tunazuia kupata kilema cha kudumu, kwa sababu ukishaugua polio na ikaathiri mfumo wa fahamu, tunasema nervous system, na pamoja na ubongo, mtu anapata ukilema. Na huu ukilema sio wa muda mfupi, ni ukilema wa kudumu. Maana yake mtu akipata ukilema leo huwa atakuwa nao maisha yake yote. Maana yake huyu mtu atakuwa tegemezi katika familia au katika jamii katika maisha yake yote.
Naam, shukran sana dokta, na tunapohitimisha, nini wito wako kwa jamii hususan katika maeneo haya mikoa sita ambayo umeitaja ikiwemo Rukwa, Kagera, Kigoma, Katavi, Songwe pamoja na Mbeya? Msisitizo wako kwa wazazi pamoja na walezi.
Wito wangu mkubwa kabisa, ningeomba kwanza jamii itikie wa wito wa serikali na wito wa Wizara ya Afya kujitokeza na wasiwafiche watoto wao. Kuna jamii ambazo wanaweza kaamini wana imani potofu ya chanjo, kwa hiyo watoe imani potofu ya chanjo. Wakienda watu wataalamu wa afya wanapoenda kutoa chanjo, wazazi watoe watoto ili waweze kupata chanjo, kwa sababu mtoto asipopata chanjo alafu akapata huu ugonjwa ni hatari na inapelekea mtoto ukilema wa kudumu. Kwa hiyo kitu ambacho ningeweza kuiambia jamii kwanza ihakikishe mtu katika jamii watu wa huduma za afya wakija wanakuja kutoa chanjo, jamii ionyeshe ushirikiano, jamii watoe watoto na waonyeshe mchango pia na kuweza kusaidiwa na kuweza kupata hizi chanjo bila kumficha mtoto yoyote, na watoto wote wapate chanjo.
Naam, shukran sana Dokta, nakushukuru na tunakutakia majukumu mema hapo Dodoma.
Okay, asante sana, karibuni.
Asante sana. Ni Dr. Petro Emmanuel ambaye ni daktari kutoka hospitali ya DCMC akiwa katika studio zetu za Dodoma, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi.